Wasukuma wazaliwa wa kijiji hicho wanaofanya shughuli mbalimbali hapa nchini ili kuangalia namna bora ya kukamilisha ujenzi wa zahanati hiyo ambayo ujenzi wake unaelezwa kusimama tangu mwaka 2014.
Na kijiji chetu kwenda kwenye hizo zahanati za jirani ni takribani kilomita 9 mpaka kilomita 10. Kwa hiyo mama wajawazito wamekuwa wakipata changamoto za kwenda kujifungulia katika vijiji jirani, hasa wanapokuwa wanaenda kwenye kijiji jirani cha Kemgesi ambacho kipo kata nyingine, wanakataliwa kusajiliwa pale, lakini sometimes wananyanyapaliwa, wanaachwa kwamba wasajiliwe mwishoni.
Watu wanapoenda kuzaa huko wanazalia barabarani. Kwa hiyo uone kwamba maili tunayotoka hapa kijijini hapa mpaka Masinki, au utoke hapa mpaka Kenyana A, utoke hapa mpaka Kemgesi ni safari mbali sana.
Tangia wamejenga hiyo zahanati, yani ile sasa hivi tunaita gofu, ni gofu ndio kama mwenzangu alivyosema kwamba ni gesti ya ng'ombe, mbuzi, kondoo pale.
Michango ya wananzengo ikaanza katika kuhakikisha wanapata kiasi kinachotakiwa. Umoja wa Maendeleo katika kijiji cha Ringw'ani unakubaliana kukamilisha zahanati hiyo ifikapo Machi mwaka 2025, huku zaidi ya shilingi milioni 80 zikipatikana, lengo likiwa ni kukusanya shilingi milioni 100.
Toka kwa kuasisiwa kwa kijiji hiki mwaka 85 hadi hivi leo, kijiji hiki chenye kaya 971, takribani watu 4,000 hawana zahanati. Huduma za kawaida kabisa for primary health hawana.
Tukiangalia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi inatutaka kila kijiji kuwa na zahanati, lakini tumeona katika taarifa kijiji hichi hakina zahanati na ilikuwa ni majukumu ya serikali, lakini leo nyinyi mmeamua kuyavaa, kuyachukua, kuyabeba kama mnavyolea mtoto. Kwa hiyo tunawashukuruni sana na hongereni sana.
Augustine Mgendi, Azam News, Mara.
Safi kabisa. Maendeleo yanaletwa na watu na watu ndio sisi wenyewe.